Kuanzia Januari mpaka Disemba aishiwagi ndizi. How? Mtazame jirani yako, mwambie kivipi? How? Yaani hamna kipindi anachobadilisha kwamba anabadilisha kipindi hiki ana mananasi, kipindi hiki maembe yametoka, yeye yuko na ndizi tu. Anapata wapi? Si kuna kipindi hata Mbeya unakuta hazijaja bado, kuna kipindi zinapotea. Nimeishi Mbeya miaka 4, kuna kipindi zinapoteaga, lakini zikija unauziwa hata 10, 100. Wangapi mnanielewa? Jambo la tatu, usile chakula ambacho mtu anakula baada ya mfungo au tukio. Usile chakula ambacho mtu anakula baada ya mfungo au tukio bila kujua yafuatayo. Usile chakula ambacho mtu anakula baada ya mfungo au tukio bila kujua yafuatayo. Moja, amefunga kwa imani ya Mungu yupi? Amefunga kwa imani ya Mungu yupi? Maana umemkuta anafungua, umemkuta anafuturu. Amefunga kwa imani ya Mungu yupi? Jambo la pili la kujua, na amefunga kwa sababu gani? Kwa nini? Kwa nini amefunga? Kwa nini amefunga? Na ya tatu, amefunga baada ya tukio la namna gani? Ni tukio la namna gani ambalo amefunga kwa hilo? Ni tukio gani? Nitawapa tu mifano miwili na kuna wengi wameshaelewa ninakoelekea. Mwezi huu wa 4 kuna mfungo utaendelea. Ndio. Utaendelea. Lakini wewe kama mwana wa Mungu, elewa jambo hili. Usikaribishwe kama wana wa Shitimu kula vyakula vilivyotolewa sadaka kwa miungu yao. Ukala. Kuna watu wanajiandaa, ratiba zinabadilika za chakula cha jioni kwa sababu ya kuna mahali wanaenda jioni. Lakini lazima ujue ni Mungu yupi na kwa sababu gani. Kama sio Mungu wa kwako, endelea na Mungu wako. Endelea na Mungu wako. Nashukuru umenikaribisha chakula, lakini kwa kweli kwa imani yangu na Mungu wangu, hiki ni chakula kitakachonitia unajisi. Okay. Mwingine anasema ndio naishi huko, huyo ndiye baba yangu, au naishi kwa mama yangu na lazima afunge na tule. Kuna mazingira ya namna hiyo ambayo yanakubana. Kabla hujala, nyunyiza damu ya Yesu kwanza. Hakikisha umehakiki hali ya kiroho ya hiki chakula. Usije ukala tu, lakini hatujakufungulia tukakwambia mtumishi, lakini alisema kama mazingira ya kibana. Sasa kanisa, Bwana asifiwe. Wengine wanaweza wakapitia hapo, mtumishi alisema mazingira ya kibana. Unaishi kwake, ni nani wako? Kuna watu wanaishi humo ndani, huwezi ukasema sili, lakini lazima uombe. Lakini kuna mwingine utasikia ndani, potelea Morogoro watakavyonichukulia, sili. Lakini kama ndani yako unasikia hekima ya Mungu ikikwambia ombea kwanza hiki kitu, ukishaomba ukasikia amani, kula. Lakini kama hakuna sababu ya msingi, kaa mbali na hivi vitu. Siwezi kuongea sana kwa sababu nimekuwa nao wengi na nao rafiki zangu wengi sana, na wananiambiaga mengi sana. Kwa hiyo ninaelewa kitu ninachoongea hapa kinaharibu kiasi gani hali ya mtu ya kiroho. Lakini pia kuna wengine ambao wanafunga. Mwingine alifunga alafu wakamkuta anafungua, wakataka kula, lakini Mmoja akauliza, hivi umefunga kwa ajili gani? Akamwambia kesho ni 40 ya babu yangu. Kwa hiyo nataka ninavyofungulia leo jioni ni dalili ya kumtukuza babu yangu. Yule ndugu akarudi nyuma kwanza, akasema afadhali sijala. Wale wengine wameshaanza, akasema sasa inakuwaje? Unajua walikemea pepo likalipuka pale pale. Yaani amekula ndani ya dakika moja tu pepo limeshaingia. Kwa nini limeingia? Chakula. Chakula kina uwezo wa kubeba roho, lakini ishukuriwe Mungu, damu ya Yesu na mwili wake unabeba roho ya uzima na neema ya Bwana kuja kwenye maisha ya watu. Kanisa, haleluya. Wangapi tumeelewana hapo? Mwambie usile kila chakula. Jambo la nne na la mwisho, usipuuzie ndoto zinazohusisha kula au kunywa kwenye ndoto. Usipuuzie ndoto zinazohusisha kula au kunywa kwenye ndoto. Usipuuzie. Kuna watu huwa wanaota wanakula. Wakati mwingine unaota unanyweshwa, unaota unalishwa. Mwingine anaota anakula. Nitasema tu vitu vichache hapo, nataka tuombe. Usipuuzie ndoto za namna hiyo. Unapoota unakula, moja, inawezekana kuna nguvu inaongezwa ndani yako au kuna nguvu inaingizwa ndani yako kupitia hicho chakula. Inawezekana kuna nguvu inaingizwa au inaongezwa ndani yako kupitia hicho chakula. Inawezekana kabisa unapolishwa au unapokula au kunyweshwa katika ulimwengu wa roho kwenye ndoto, inawezekana kuna nguvu inayoongezwa au inayoingizwa ndani yako. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini la pili, jambo la pili, inawezekana kuna kitu unakumbushwa au ni ukumbusho fulani unafanyika. Kuna kitu unakumbushwa au ni ukumbusho fulani katika ulimwengu wa roho wa kitu kilishawahi kufanyika, kitu kilishawahi kutendeka. Ni ukumbusho. Nataka nitaje zote tatu alafu nitazielezea. Ukumbusho fulani hivi ambao unakumbushwa au kuna kitu kimewahi kufanyika, sasa kinaendelea kukumbushwa ndani yako. Tukio fulani linafanyiwa ukumbusho ndani ya mtu kwa kupewa chakula. Lakini jambo la tatu, inawezekana kuna kitu kipo ndani yako. Inawezekana kuna kitu kipo ndani yako. Inawezekana kuna kitu kipo ndani yako kinachohitaji hicho chakula au hicho unachonyweshwa. Inawezekana kuna kitu kipo ndani yako kinachohitaji hicho chakula au hicho unachonyweshwa katika ulimwengu wa roho. Nisikilize kwa dakika chache tu. Mnakumbuka habari ya kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 19 kuanzia mstari wa 4, wa 5 na kuendelea. Habari za mtumishi wa Mungu Eliya. Eliya alipokuwa amechoka, Biblia inasema alienda kukaa chini ya mretemu akaomba kufa. Na alipoomba kufa, Mungu alipokuja alimletea nini? Alimletea chakula. Alipomletea chakula mara ya kwanza, akarudi tena akalala. Akamletea chakula mara ya pili, alafu akamwambia kula ushibe, maana safari yako ni kubwa mno. Biblia inasema Eliya akaenda kwa nguvu ya chakula kile kwa siku 40, ilikuwa ni 40, kwa siku 40 jangwani, mchana na usiku, kwa nguvu ya chakula kile. Maana yake kile chakula alipopewa kilikuwa kuna nguvu aliwekewa ndani yake ambayo ilimpeleka siku nyingi sana jangwani. Fikiria angelishwa chakula cha kipepo. Nataka uelewe kwamba ukilishwa katika ulimwengu wa roho, inawezekana kuna nguvu inaingizwa ndani yako, nguvu ya kufisha maono yako, ya kufisha maisha yako, ya kuharibu ndoto zako, ya kuvuruga familia yako, ya kuvuruga afya yako. Sasa kama umelishwa chakula cha namna hiyo, tunayo damu ya Yesu ambayo tunaweza tukaipitisha hapo hapo, na hiyo damu ya Yesu ikapangua hiyo nguvu ya hicho chakula, ikaingia nguvu mpya ndani yako katika Kristo Yesu. Mnakumbuka siku zote ambazo tukiwa tunashiriki, hasa wale wa Luteri mnaonisikiliza na mlioko hapa, mnajua wakati mchungaji anainua mikono anasema fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu, na imeandikwa kwenye Wakorinto, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Akakitwaa na kile kikombe, Biblia inasema akatwaa na ule mkate, akaumega, akawapa, akamwambia huu ndio mwili wangu. Akaeleza mambo yote, baadaye akawaambia fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Maana yake tunaposhiriki mwili na damu ya Yesu, tunashiriki kama vile kufa kwa Yesu hakukutokea miaka 20, miaka 2000 iliyopita, ni kama ndio kunatokea sasa, ni kama tukio tunalokumbushwa sasa kwamba fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu, ya kwamba hii ni damu iliyomwagika kwa ajili yenu na huu ni mwili ambao uliharibiwa kwa ajili ya dhambi zenu. Kwa hiyo ninachotaka uone, tunapokula mwili na damu ya Yesu, maana yake kuna kitu kipya tunakumbushwa ndani yetu cha wokovu, tunakumbushwa juu ya ukombozi wetu, tunakumbushwa juu ya neema ya Mungu katika maisha yetu. Ukilishwa na miungu mingine, kuna kitu wanakukumbusha ya kwamba wewe ni wa kwetu, tumekaa na wewe, tunaona umeokoka, lakini kula hiki chakula tunakuongezea nguvu huku ndani. Roho yako ya ibada, moyo wako wa ibada ulionao hatuutaki sana. Kwa hiyo tunakukumbusha hutakiwi kuabudu Mungu aliye hai, lakini tunayo damu ya Yesu hapa. Hizo nguvu na huo ukumbusho waliokukumbusha kwa kukulisha, acha damu ya Yesu ipite ikinena mema. Wangapi mmenielewa hapo? Mwambie jirani yako usicheze na chakula. Wangapi tumeelewa somo? Wangapi tuko tayari kufanya practical? Tuingie maabara. Shika sadaka yako. Shika sadaka yako. Tuingie mbele za Mungu hapa. Na tutaanza kwa kuomba toba. Inawezekana ulikula hujui. Inawezekana ulilishwa katika ulimwengu wa roho, ulilishwa kwenye ndoto. Tutaenda kuomba toba na tutashughulikia nguvu ya hivyo vyakula ndani yako, lakini pia tutashughulika na vyakula ulivyokula kwenye ndoto, na tutarejesha na kuuisha upya kilichoharibiwa na hali ya kiroho ya vyakula ulivyokula. Nataka usimame mara moja ili tuweze kuomba. Ili tuweze kuomba. Inua tu mikono yako juu kabisa, toa Mungu uliyeko hapa. Tukishaomba toba baadaye tutaweka mikono yetu kwenye tumbo. Ninaona kuna kitu kinaenda kutokea hapa. Kuna watu Mfano kwenye uchumi, maisha, hali yako ya kiroho, ulikuwa mwombaji mzuri, ulikuwa ni mtu unampenda Mungu, una bidii kubwa ya kumtafuta Mungu, lakini ulikula chakula fulani, ulilishwa chakula fulani, kimevuruga kabisa kile kitu ulichokuwa nacho. Inua mikono yako, sema: E Bwana Yesu, asante kwa neno lako. Ninaomba toba na msamaha nilipoenda kinyume na mapenzi yako. Nitakase e Bwana, unirehemu kabisa dhambi zangu zote, makosa yangu nilipokula bila kuangalia hali ya kiroho. Ninaomba unisamehe nilipokula bila kuomba, nisamehe Mungu. Nilipopuuzia ndoto, nilipolishwa vyakula, Yesu nisamehe, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. E Bwana, e Bwana, damu yako ininenee mema. Ninaita damu yako sasa, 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 damu ya Yesu. Hebu kwa dakika moja tuita damu ya Yesu, na weka mkono wako wa kulia kwenye tumbo lako, huu mwingine shika sadaka. Ita damu ya Yesu Kristo, damu inenayo mema kuliko damu ya Abeli. Ndiyo damu tunayoitia sasa, hiyo damu ambayo imemwagika msalabani kwa ajili yetu, ambayo huwa tunashiriki, tunakunywa hiyo damu na kula mwili wa Yesu, ambacho ni chakula cha uzima, ni chakula kilicho bora. Baba, tuko mbele zako, tunaitia hiyo damu, damu ya Yesu kwenye tumbo lake, damu ya Yesu kwenye tumbo, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Endelea, endelea kuita damu ya Yesu. Endelea kuita damu ya Yesu, endelea kuita damu ya Yesu kila mahali unayetusikiliza kwa njia ya Radio Betheli, endelea kuita damu ya Yesu mahali ulipo. Kwenye maombi hakuna umbali, tunaita damu ya Yesu, tunaita damu ya Yesu, damu ya mwana kondoo ndiyo inayonena mema, ndiyo inayonena mema, damu ya Yesu Kristo ikiondoa uhalali wa hivyo vyakula ndani yako, ikiondoa uhalali wa hivyo vyakula ndani yako, vyakula vya kipepo, vyakula vilivyosongolewa, ulivyokula mahali mahali kwa watu, kwenye misiba na mahali mbalimbali, vyakula vilivyosongolewa, vilivyonenewa uharibifu wako, vilivyonenewa mauti, vilivyonenewa kuharibika kwa ndoa, vilivyonenewa kuharibika kwa maisha yako, vilivyonenewa kuvuruga kwa ndoto zako. Hiyo damu ya Yesu inaondoa uhalali, inaondoa uhalali. Weka bidii, mtu wa Mungu, usikubali kukaa kimya. Ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu. Inawezekana unajihesabia haki, unasema mimi hapana, sihusiki hapa, lakini ita kwa imani, huwezi kujua, huwezi kujua. Damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, hiyo damu ya Yesu, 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 hiyo, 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 hiyo damu ya Yesu Kristo, hiyo damu ya Yesu Kristo inaondoa uhalali, inaondoa uhalali, inaondoa uhalali, inaondoa uhalali kwenye tumbo lako, kwenye tumbo lako, vyakula vilivyokaa, vyakula vilivyowekwa vya kipepo, vyakula vilivyowekwa vya kipepo, hiyo damu, hiyo sasa ni hiyo damu, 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 hiyo ni hiyo damu inapita, inapita, inapita. Sema kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, kila vyakula nilivyokula au kulishwa au kunyweshwa, toka, toka, toka na nguvu yako uliyoiweka huku ndani, na mapepo na masera mlioyaingiza kwa hichi chakula, fire, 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 toka.
La Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, sumu zote zilizoingia toka, fire out, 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 toka. Ndio, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.